Mheshimiwa, kuna hoja imeletwa ya ajabu kabisa hapa, ya ajabu kabisa, and I have to wonder. Wakili mkuu wa serikali amesema kwamba ninaposema wapeleke shauri, wapeleke faili mahakama kuu, alafu kama wanataka kuficha mashahidi as they so love, then wa apply baada ya kuwa wamepeleka faili, baada ya kuwa tumeachana hapa. Anasema wakifanya hivyo, that will be an afterthought. Haitakiwi, maneno yake hayo, kupeleka hili faili mahakama kuu halafu ukaomba kuficha mashahidi is an afterthought, haitakiwi. Sasa mheshimiwa, section 194, their beloved section 194, notwithstanding any other written law, before filing a charge or information or at any stage of the proceedings under this act. Kwa information inayopelekwa baada ya faili na information kuwa imepelekwa High Court cannot be an afterthought because it is provided for by 194 subsection 1. It is not an afterthought. Kama ingekuwa an afterthought, I assume bunge lililopitisha hiki kifungu wangejua. The fact kwamba imewekwa kwenye sheria haiwezi kawa afterthought. Wanachokifanya hiki cha kurudi hapa badala, nimesema insistently, nataka kesi, twendeni High Court, pelekeni taarifa. I have been insisting on this, but hawataki, wanataka tuendelee hapa, adjournment, adjournment, adjournment. I'm the one who wants us to go to the High Court. Nataka nikaone huyu anayesema mimi ni mhaini ni nani. Sasa kwa hiyo, kwa sababu sheria inawataka wapeleke huko, let's do what the rules say. Peleka information High Court and then ukaombe kuficha mashahidi huko kama sheria inavyosema, at any stage of the proceedings after filing the charge or information. Sio turudi hapa tena. Mheshimiwa,
Subiri.
Section 260.
Subiri kidogo.
Okay.
Yes, endelea.
Mheshimiwa, section 265 ambayo amesema wao ndio wameitumia, amesema tusiende kwenye 262 6 kama nimemwelewa sawa sawa. Mheshimiwa, 265 Ni ya kuombea adjournment.